Koma we. We. We filigisi. Koma. Wewe unajiita kidagaa, koma kabisa. Huyu aliyetoka hapa ni mke wangu, ushaelewa? Mke wangu anakuja hapa namuomba msamaha, baadaye uombe msamaha na naomba hela. Ndo nini sasa hiyo?
Sasa mimi kama mkeo mimi inanihusu nini? Mimi nataka pesa. Nishafanya kazi yako, nipe hela niondoke. Unaleta habari za mkeo hapa?
Au sio?
Eh.
Buku, ndio.
Hi. Wewe unadhani mimi kama huyo kesi amekuja humu ndani umempa buku? Mimi sio shida zangu. Mimi nipe 10,000 niondoke.
Aje, aje. 10,000 na kuna kitu gani? Unaijua 10,000 unaisikia. Kwa uzuri gani wewe uliokuwa nao kwa 10,000? Wewe ungekuwa mwanaume kama mimi, wewe ungetoa 10,000 unigamie.
Wewe unasemaje? Nitakujazia nzi mtaa mzima ujue kama ulivusha humu ndani.
Aji basi.
Nipe hela yangu niondoke. Ndani. Nipe pesa yangu niondoke.
Aji. Basi basi basi. Basi nakupa hela yako 10,000. Lakini pia usiende kumwambia mtu eti yo mke wake chumvi kanifumania, sijui alikuja pale mbele yako angu kwa natoka, usiongee kauli kama hiyo mtaani, sawa?
Hizo sio shida zangu, mimi nataka pesa.
Nakukubali wewe mjanja. Usiseme hata ili swala la mke wangu kuja hapa kukufumania.
Wewe, hebu usiongee ongee maneno mengi hapa, nipe hela niondoke mimi.
Yaani kwa nataka nikate na langu ya nini ya Azuma, naweza nikapata UTI mie. Nimempa 10,000, unaweza kushangaa nataka kupima nikaona UTI. Bado ningepa 5,000, 5,000 nikiangalia nitapataje Azuma. Ila siku ile kanipa UTI, nimekomaa naye. Nimekula kifumbasi.
Ndio sisi hao dagaa wa uswazi, kama utaki mchanga nasema twa vichwa. Huku kwetu wa dada na jita daga, twashike oya utazua bara, anajulikana.
Mbona kama hayupo? Unaweka shanza habari za Kiswahili. Halo? Dabonge, tupo nyumbani kwako hapa, uko wapi? Basi sawa, haya tushakuelewa. Haya yote umeyataka wewe. Yaani haya yote umeyataka wewe. Kweli na kuvuta mtoto wa kike msobe msobe tuje tutafute hela, wewe unahangaika na mapenzi. Mzuri kama wewe, mapenzi ya nini? Wenzako sasa hivi wanatafuta pesa, unahangaika mapenzi ya nini? Eh? Mimi nakushangaa. Twende, twende, twende. Sasa hivi tulikuwa tayari tushafika na sio kufika. Tulikuwa tayari tushaondoka na Dabonge tunaenda kutafuta pesa. Pesa tumekosa, mapenzi umekosa, umpata faida gani? Uzulusi tu mtoto wa kike umekaa nyuma nyuma kama mfuko wa suruali, kitu gani?
Wewe koma, usinichanganye. Utaki mchanga toa vichwa. Maamuzi ya moyo wangu hakuna mtu kuyaingilia. Sawa eh? Kama ishu ya kazi ulishindwa nini kunitafuta asubuhi? Unakuja kunitafuta njiani? Wewe vipi?
Sio kama ishu ya kazi, we mzulusi, tena we mzembe mkubwa wewe. Mwangalie Yesu wake ilipomshuka. Chefu.
He? Ovyo.
Ama kweli sikio la kufa isikii dawa. Hivi shemeji, undugu yako kalogwa au amepatwa na kitu gani? Maana amekuwa ni mtu ambaye haeleweki, unajua haeleweki. Kila anachoambiwa anatoa, akiambiwa anataka hiki anampa, anataka hiki. Yaani anajishughulisha kazi ngumu kwa mtu ambaye hamjali na wala hamthamini. Mara ya mwisho leo nimeshuhudia kwa macho yangu mawili anampatia hela. Kampatia hela sijui za birthday, sijui hela ya nini, ya shughuli gani, lakini kamwambiaje, siwezi kwenda na wewe kwa sababu utanizalilisha mbele ya marafiki zangu. Nina mtu special ambaye nimemwandaa kwa ajili yangu. Huyo mtu bado unamng'ang'ania? Shemeji, kiukweli mimi nimechoka na hiyo kazi unayotaka kunipambania. Mimi naona tu bora uachane nayo. Haina maana tena. Nahitaji kubaki peke yangu kwa sasa, na sitofikiria chochote kile kumhusu tena Kisu. Inatosha.
Shemeji, mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Swala uliloliongea ni sawa, ila ni sawa endapo utaweza kulifanyia kazi. Hivi unadhani maamuzi uliyoyachukua utaweza kusimama nayo bila kukuyumbisha? Na kama unavyojua shemeji yangu, mapenzi hisia, na hisia hazijifichi. Je, utaweza kuudhibiti moyo wako? Ila ni sawa kama utaweza kujidhibiti kuto kumwaza yeye tena, Fanya hivyo, itakuwa na faida kwako. Yaani ondoka moja kwa moja, usirudi nyuma.
Ndiyo, naamini nitaweza. Ila kumfikiria Kisu.
Basi haina shida.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda. We unacheka tu kama ndoe mchezo. Simu zangu unasoma.
Ukisikia hivyo, mtoto utra, mtoto utra, mtoto utra. Ndio leo ni mimi Makonde mimi. Aba! Ni leo ni mwendo wa Yuda. Yaani wewe utaenda kuhadisia wenzio wewe wote. Unajitia kichwa, eh? Nataka kukata kichwa uongo.
Hebu acha maneno, twende bwana.
Tushafika guest house.
Yaani wewe kunitoa kule, kunizurulisha, umeenda kwenye takataka. Ukinyangaa juu mpaka chini. Mimi na haja kuingia kwenye nyumba yenye kunguni? Hapana, kwa kweli. Siwezi ya mambo kabisa. Kama umeshindwa kunipeleka roji za maana, tafuta guest. Guest bei rahisi tu, sio lazima roji. Ndio nilete mimi humu. Wewe vipi wewe?
Yaani kusema ukweli tu, hivyo jinsi ulivyonyata hivyo. Umechomoka kama moja tu, yaani kama mua bonkala tu. Wow! Halafu bado tena unasema hiki kibanda, hiki sio kibanda sai. Huu ndio mjengo wa ulisi sai. Ovyo.
Sasa kama hii nyumba ya ulisi, peleka huko mlopanga kulisishana. Mimi kwamba nataka kulisishwa. Sina shida kuingia kwenye nyumba ya ulisi, kwetu zimejaa mpaka nimeziacha. Tafuta roji ya kunipeleka. Siingii nyumba zenye kunguni. Usinitese mara mbili. We vipi?
Nikwambie tu ukweli cha utramu saa. Unapotaka kwenda huko hakuna tofauti na humu saa. Yaani utramu ni ule ule unaopata tena humu. Kuna kunguni lakini kidogo. Huko kuna kunguni humu kidogo saa. Tunacheza yani tafuta kunguni, unatafuta saa. Ukichoka hiyo unacheza namba 7 ile saa. Na ukichoka hiyo basi mwenyewe nguyu ngudali tutafutane humo tu.
Basi sawa, punguza maneno. Maana unaongea ukitaka mimi niingie kwenye hichi kidude chako kilichochakaa. Ongeza sasa mpa.
Basi saa nitaongeza muhimu si sasa. Basi za mandani.
So swala wewe niachie mimi mambo ya kushika ukuta, kuinamia dari, chochote kile mimi nitafanya. Ili mradi tu mambo ya hapa.
Basi za mandani. Wanasema wenyewe kama unataka mchanga basi toa kichwa, na kama ukitaka kichwa nakula kiwelewele. Uswahili ni siami. Ng'ong'ongo. Naua. Naua.
Iwe buku mbili mkopo najisevia, washoshindikana kwa ndugu na wazazi, hadi walimwengu wamewapa vyeo pia, labda tuseme huenda amepata radhi.
Wanaume, wanaume tumeumbwa mateso. Mate. Mate.
Na leo mateso atakufikia tu. Sawa. Humu ndani kuna ngubula wangu. Sawa. Mwenyewe nimemvua huko. Nikaona kidogo leo nijistiri, nitoe upelupelu sawa. Basi ndio hivyo mwanangu.
Familia inapambana Zuchu, ili mradi ubaki kwenye mstari. Lakini sitajua umezianza lini Zuchu, mimi naumia. Tumepambana sisi kama familia yetu kaisolve ile kesi ya nani yule Kibonye na mume wake Uledi, eh? Lakini wewe umeona show ya Uledi si ni nzuri, huduma yake umemleta ndani, si ndio? Unataka kuniambia kwamba Uledi yuko ndani? Umempenda sana Uledi.
Ovyo. Wewe bwana, mimi nitakilazi sasa. Hiyo michezo ya kupedididiwa sasa mimi sinaga. Mimi leo nikaona nimepita pita huko. Sasa nikakutana na Msumari sasa. Yakatoka mwanangu bora yenyewe weko. Sasa tena kavurugwa. Sasa nikasema umu umu. Wao sasa najifanya waone tembea na kuna kichwa kuna mchanga. Sasa mimi sasa leo ndo nakata kichwa mndra.
Awe.
Wewe, yani wewe upate dagaa. Hawa dagaa unawajua mimi hawa dagaa wa uswazi. Wanakwambia kama hutaki mchanga toa vichwa. Ah we kichwa huna cha kutoa. Wewe kama sio uledi basi ni white shop. Na uniambie tu kwamba mimi yo na vitu vyangu nataka niseme chama kimoja oe, sawa. Lakini kuniambia
Acha umpea kubwa zima. Unapenda kuchungulia chungulia. Weziona wakitaka kukuchungulia toto. Sasa tu nikwambie ukweli. Nisamee ndugu yangu saa. Mimi najua kama ndo kaka mkubwa saa, una akili nyingi. Lakini kwa leo nivumilie tu nitoe upwelo.
Wait over. What the purpose meaning?
Yaani drop mimi ndo sipendi katika kuniongelesha lugha za watu.
Hamna kitu. Na ninapatiaga hapa tu kwenye lugha. Nikimgonga hiki anajua kweli. Mimi sina kituliaga wapi. Yaani Wazigua wanasema unamaanisha nini?
Utatafuta sehemu pa kulala. Mimi humo nipo nangobora mpaka asubuhi.
Baba kuwa na adabu wewe. Mimi naelewa wapi acha ujinga wewe. Wewe mimi nikaa wapi sasa mimi? Acha ujinga wako bwana wewe. Wewe kuweza wewe. Mimi sio kulala nalala tunalala wote umo umo ndani. Kama uledi tuliweza kulala naye uledi ule pale. Na nakumbuka ukasema unalala zako katikati. Mimi nikaa zangu ukutani, uledi kalala hapo kalala katikati. Umeona bwana? Na leo huyo si dagaa, si mchele tunalala naye wote wote. Inawezekana mimi nikalala nje wewe, chizi nini wewe?
Nisikilize bwana. Mimi sitaki kelele hapa sasa. Sina huruma, mimi nachinja.
Wanaume tumeumbwa mateso.
Ntoleo utahangaika. Ovyo. Bwana, mimi sitaki kelele hapa sasa. Kelele nataka zisikike ndani tu.
Hai. Mwenyewe kwa amekuja na bibi wangu tukacheze ya mama Jojo. Mama Jojo. Hey hey hapa. Bitu bitu hapa. Tukatafute gesi sasa mwanangu au bibi. Ila mimi siondoki baba, jua kali we baba wewe. Basi mwambie atoe sauti huko. Na mimi nisikie. Na mpenzi wangu ani simuoni kajificha kwenye majani ani. Muki wangu, muki wa jua kali, nimekupata mbali wewe. Kariakoo ndani ndani kule wakaniambia 12,000, nikamwambia hamna. Huyu muki huyu wasongesha huyu. Wakasema sawa mchukue. Muki mwenyewe tumuelewi mara ana video zake na nanga. Leo tumekosa chimbo mama. Si ni warekodi hawa. Lakini ndugu yangu najua maajabu huyu hana. Video itakuwa fupi sana. Niachane na kama status. Kama mnabisha subiri hapa hapa. Dakika mbili zipite. Shu! Tasikia oh, katoka kasema mwenyewe hataki, kumbe shoka ishindwa. Moki ni chumu. Ai! Kaa kwenye friji lako mama.
Huku kwetu wadada na jitadaga, washike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa. Napenda sifa mtaani ukiwasifia, ogopa maradhi utainata twende pia. Oh baba.
Lilo pete limelala kweli. Ng'ong'o kweli. Cha utamu, UTI sugu. Ukitaka kichwa toa kichwa. Umeona lofa hilo? Hilo limelala hilo. Nimetoka mwenyewe. Ila tu nikwambie tu kweli. Mimi na mapenzi ya Tanga, japokuwa Makonde saa, ngoja nikuonyeshe maaba ganda. Ganduka. Hali ya bongo bongo hilo. Ninapokupendea mtoto. Mwepesi kama karatasi. Unapata vitu vyangu jamani mimi. Nachoka mimi.
Noma sijui kama utapona noma. Noma ndugu yangu ogopa ngoma.
Nyi vipi?
Sisi tunajua unatuacha.
Nawaacha kwani naenda wapi?
Kwa hiyo umesahau, si unaenda kumpokea mama?
Sasa kwenda kumpokea mama mpaka mwende na mimi?
Kwa hiyo uende kumpokea mama?
Nyinyi nendeni, mimi naenda kumwangalia mwanangu.
Huku kwetu wadada na jitadaga, washike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa. We kama una dosho mwanangu utapuuzwa, hawana shobo na wezi kung'ang'ania, kwa makini ubanda ukiwakutia, hawana shobo hawezi kung'ang'ania, kama ruba kwa ganda utaumia. Wanapenda sifa mtaani ukiwasifia, ogopa maradhi utainata twende pia. Oh baba noma, sijui kama utapona noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma noma noma, sijui kama utapona noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma. Ndio sisi hao
Dagaa wa Uswazi kama utaki mchanga nasema twa vichwa.
Ndio sisi hao
Dagaa wa Uswazi kama utaki mchanga.